Jana imefanyika mechi ya Algeria dabi kati ya MC Alger pamoja na Usma. Uongo kweli? Usma wako robo finali kombe ya shirikisho. MC Alger wanapata sare, Benjamin Mkapa wanashangilia. Unaelewa? MC Alger akiwa away kampiga bao hizi tatu. Hiyo ndo tafsiri ya klabu bingwa na tafsiri ya shirikisho.
Ukiwa na tafsiri kwamba
Kuwa tafsiri timu zote za shirikisho ni dhaifu.
Unakiri kwamba
Ndio maana Simba alipigwa mara 4 mfululizo na Yanga, ipo shirikisho.
Mwalimu, ndio kusema Young Africans waliingia fainali katika kombe dhaifu.
Sasa hiyo hoja ya pili. Hoja ya kwanza ya msingi wa hoja yangu. Kombe la shirikisho baada ya kufanya marekebisho mwaka 2023. Yanga aliingia kombe la shirikisho akiwa kama bingwa wa nchi. Uongo kweli? Simba ameenda shirikisho kama nani? Yanga alitolewa na Al Hilal ya Sudan, uongo, kama bingwa wa nchi katika nchi hii. CAF waliweka utaratibu, timu za kabingwa mkitolewa mnakuja kule shirikisho. Baada ya marekebisho wakasema timu nafasi ya 3 mpaka nafasi ya 100 nyie mnaweza mkashiriki shiriki. Ndio tofauti ya shirikisho hili na lile. Mazembe anatolewa kule anakuja kukutana nini? Kuna kombe moja na Yanga. Kwa ukisema dhaifu, udhaifu huo unaangalia katika muktadha gani, kipindi gani? Kipindi kile shirikisho bingwa ni kweli kweli. Shirikisho iko na ladha, ina testi. Ndio maana wakula timu za shirikisho ni giant wakubwa. Tafuta timu zote za shirikisho msimu huu. Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao, unakuja kuchukua milioni 10.
Ukipata?
Ukipata timu nafasi ya pili nyumbani kwao katika kombe zote shirikisho, njoo chukua milioni 10. Leo sikiliza, sikiliza.
Simba anaongoza ligi sasa, mwalimu.
Zamalek ameshindwa kupenetrate kati yake yeye na Pyramid. Zamalek wako nafasi ya 3. Simba nafasi ya 3. Ameenda shirikisho kwa sababu nafasi ya 3. Unanielewa? Kuongoza ligi katika nchi hii, Fountain Gate ashakuongoza ligi. Singida Black Stars ashakuongoza ligi. Hasa ashakuongoza ligi, lakini mwisho wa siku kidume wa nchi anakuwa ni Yanga, anakuwa ni bingwa. Kwani mara ya kwanza kuongoza ligi?
Lakini msimu huu wamezamilia mwalimu. Wametangaza ubaya.
Wamezamilia, ni kweli, ni kweli.
Wanatangaza ubaya ubwela.
Ni kweli wamezamilia, ndio maana kule Ngao Jamii nafasi ya 3. Wamezamilia msimu huu, ndio maana hana kikombe chochote. Kaangalia msimu uliopita walikuwa ni bingwa Ngao Jamii. Msimu huu hawana kikombe chochote. Kuzamilia kwao kushika nafasi ya 3 Ngao Jamii ni kweli wamezamilia. Kuzamilia kwao ndio maana piga mara 2 msimu huu na Yanga Sports Club. Huo ni kuzamilia kwao. Ukisema umezamilia timu haina kikombe, timu imepigwa mara 2 mfululizo. Timu ilikuwa bingwa Ngao Jamii, sasa hivi haina kikombe. Hiyo timu imezamilia.
Vikombe si mwishoni mwa msimu mwalimu.
Ndio msimu ambao Ngao Jamii imeisha, angetakiwa awe bingwa kama msimu uliopita. Kwa nini hajawa bingwa? Mwandishi, kwa nini hajawa bingwa? Ni ubora. Yaani ubingwa wao, ndio maana nakwambia timu za shirikisho ni dhaifu. Kwa sababu unamuona bora anakutana za hivyo kutana Yanga pigwa mara 2. Hiyo ndio tafsiri ya timu bora.
Kwa hiyo Simba sasa hivi ni dhaifu.
Tena ni dhaifu kuliko miaka 6 iliyopita.
Mwalimu.
Ndio Simba hii ambayo nimekwambia msimu uliopita chini ya Robertinho ilikuwa ni bingwa Ngao Jamii, au uongo kweli? Ile Simba msimu uliopita sasa ifunga Yanga kule Tanga, kule Ngao Jamii, uongo kweli? Simba hii imepigwa mara 4 mfululizo. Sio bingwa Ngao Jamii, ubora wao ni upi? Ubora wao unapata upi?
Wewe uwaone ubora wa Simba.
Sasa mimi ukiniambia niambia ubora, wewe mhandisi upo kwa niaba ya kuwatetea Simba, wewe unatakiwa uniulize mimi swali, ubora huo upi? Kama kwa mfano mzuri. Ni leo una milioni 10. Sawa? Mwakani kwa una milioni 10 utakuwa na pesa, utakuwa ni bora. Yaani timu ambayo kwa na kikombe sasa hivi ina kikombe inakuja ubora. Yaani ubora huo unaopata wapi?
Mwalimu anasema ubora ni kwamba wanaongoza ligi.
Sasa nimekwambia hii nishajibu swali. Kuongoza ligi, Fountain Gate ameongoza ligi. Singida Black Stars ashaongoza ligi, Azam ashaongoza ligi. Kuongoza ligi hawezi kuwa bora. Ubora wa ligi maana yake mwisho wa msimu umechukua kitu gani? Unaongoza ligi wa vienda kutana na Yanga na kupasua. Unasema usemaje bora?
Mwalimu,
Ubora timu katika bora katika nchi sio mimi. Blaza, sio mimi dada yangu. FIFA wenye mpira wao wamesema, wameuliza TFF wameweza CAF. Timu gani yenye mafanikio katika ardhi ya Tanzania? Timu gani ya vikombe vingi ambao ligi kuu? Timu gani ambayo ina ngao jamii nyingi? Timu gani ambayo ina CRB Federation? FIFA akaambiwa timu hiyo ni bora ni Yanga. Ndio maana FIFA kwenye data zao wakasema Yanga nafasi ya 9 kwa ubora, Simba nafasi ya 15. So mimi wenye mpira.
Mwalimu, mwalimu.
Kwani mimi ndo nimesema? Wenye mpira wao FIFA ndo wamesema. FIFA ni kubwa kuliko vilabu kuliko mashirika yote. FIFA 1904 imeanzishwa ile. Kubwa kuliko mashirikisho ya mpira yoyote duniani.
Mwalimu, Bwana, kwa huo muktadha uliozungumza hapa, Simba haina sifa ya kuitwa klabu yenye ubora aina yoyote.
Karibu.
Nini kimegharimu klabu ya Yanga kwenye mashindano ya Afrika?
Kwanza swali zuri, umesema nini kimegharimu? Kwanza hajagharimu, inawezekana isike ukawa mgeni hapa mjini. Yanga ndio timu pekee katika hizi za Tanzania pekee, inawezekana ikawa na Afrika na duniani. Yanga tumepata mwekezaji GSM ndani ya miaka mitatu. GSM, Yanga ndio timu pekee katika hizi za Tanzania imecheza fainali peke yake. Yanga ndio timu pekee barani Afrika, sio National, sio Mamelodi, ilitolewa kwa hila mara mbili katika ardhi za Tanzania. Ubora huo unataka upi? Yanga ndio timu pekee katika maziwa makuu ambayo iliingia katika CAF Champions League. Kwa nini zingine hazijaingia? Kwa sababu ile ubora. Timu ambayo ukiona tu imeingia katika group stage, ambayo Ahmed Ally amesema timu ambayo ikiingia kuna group stage kabingwa barani Afrika ni sawasawa na bingwa wa kombe la shirikisho. Uongo kweli? Hakusema.
Amesema.
Kwa tafsiri mwenyewe unajua kwa Yanga ni bora, kwa kuna group stage ni ubora. Wao walishindwa kuja huko. Au mshasahau nyie? 2018 19 Simba anaenda katika kabingwa barani Afrika. Anapiga bao 4 na TP Mazembe mfano. Uongo kweli?
Kweli.
Waulize kwa nini mwaka 2019 hakwenda Mbeya Udisongo. Kuingia makundi tu kuingia.
Safari hii kwenda robo finali imekuwa ngumu kwa Yanga.
Subiri, subiri, subiri sasa, subiri. Yaani hapo ulioelewa kubwa. Yaani tunazungumza Dewji ana miaka 6 ndani ya Simba kuwekeza miaka sio 6, miaka 8 tangu 2016. Ana miaka 8 tangu amewekeza. Mafanikio ya Simba robo finali. GSM amewekeza ndani ya miaka 3. Mafanikio ya Yanga ni fainali. Nani amewekeza zaidi? Nani amewekeza? Kuna mtu amesema kombe gani? Kombe la shirikisho. Simba ndio timu pekee katika ardhi na Afrika kupigwa faini milioni dola 10,000 milioni 23 kwa ushirikina. Hakuna klabu yoyote ya Tanzania ambayo ishapata kashfa za imani ya kishirikina kwenda ugenini na kuchoma uwanja zaidi ya Simba.
Yanga imeshindwa kwenda robo finali msimu huu. Nini kimekuwa kizito kwa Yanga?
Sasa ukiniambia kuna robo finali ni nyakati.
We Ismail,
Sawa, nini kimegharimu?
Ukiniambia gharimu, hakuna gharimu, ni nyakati. Unajua muda mwingine no, sio kuipa mashindano.
Haipo kwenye mashindano mwalimu. Hem kuwa fact kidogo.
Musa Achia imeshindwa kufanya kazi.
Mpaka sasa hivi nchi ina timu moja tu kwenye mashindano ya vilabu.
No.
Si ndio? Yanga haipo, imebaki Simba.
Ngoja kwanza, sikiliza basi.
Klabu bingwa barani Afrika Yanga haipo. Hem tuambie nini ambacho kilipungua kwa Yanga msimu huu? Kama ni bora tukatae. Hem tuambie kwa msimu huu, kwa mazingira haya, kipi kimeipelekea kushindwa kwenda mbele ya Waarabu hapa Dar es Salaam?
Mmekwama wapi?
Kwanza kimataifa CAF anatambua mashindano bora ni klabu bingwa barani Afrika.
Sawa.
Sikiliza kwanza. Kimataifa timu pekee iliyopeperusha bendera nchi ni Yanga Sports Club.
Unatuzungusha sana.
Hao wengine hawapo kimataifa.
Mwalimu anatuzungusha.
Hao sema zungumza makombe ya Luza ambao kombe halina taratibu ya FA ya shirikisho. Useme kimataifa.
Sawa.
Kimataifa wazungumza klabu bingwa.
Yanga hajakwenda robo finali mwalimu. Nini mchele ulipungua wapi?
Nimesema hivi.